Wiki hii kwenye Weekly News Counter.
Tutaanza na taarifa kutoka kule nchini Gaboni ambapo Baraza la Usalama la Umoja wa Afrika limevifutia vikwazo taifa hilo mara baada ya mapinduzi ya kisiasa yaliyofanyika nchini humo na kupisha utawala wa kidemokrasia. Kutoka Gaboni tutaelekea kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo wiki hii Rwanda pamoja na DRC zimekabidhi rasimu ya kusitisha mapigano yanayoendelea nchini humo. Taarifa nyingine utakayoisikia ni pamoja na ile kutoka nchini Irani ambapo watu 40 wamefariki dunia na zaidi ya 1,000 wamejeruhiwa baada ya moto kutokea katika bandari moja nchini humo. Bado mamlaka na serikali nchini humo haijathibitisha chanzo cha moto huo, lakini uchunguzi unaendelea.
Usikose kufuatilia Weekly News Counter kila Jumapili saa 11 kamili jioni kupitia Instagram, Facebook na TikTok at SauTVTZ.